Wote niko live. Nimekuambia niko na African Flag News. Unataka news choko choko chongo mazima ndani ya nyumba. African Flag News unapata ndani, ndio kudonjo, ndio kudunda, style deadly deadly. Pokea news na masaa, ndio kudonjo chini huwa. Hello, African News TV ndani ya nyumba. Okay, leo nimetembea hapa. Nimetembea hapa na niko na maneno tatu ine ya kutema, yaani nataka kuthrow mbili tatu ambayo nataka kusema, na hii inaendea president, hata simuitangi president, namuitanga Ruto na jina yake, na deputy Gachagua. Hii ni issue tu ambayo inaniban na inaniban sana. Wakati mlikuwa mnajichagua, si mlikuwa ma friends? How comes now unataka mwenzako ashuke kwa hiyo gari asifa hajalipa fare, amelipa fare, mnashuka naye. Hakuna mtu mzuri na hakuna mtu mbaya hapo. Nyinyi wote kama ni kwenda, you are going all of you. Nyinyi wote mnaenda home. Issue ya kusema ati sijui Gachagua sasa Gachagua ndiye amekuwa mbaya mpaka issue vitu zimekuwa kwa ground is just about Gachagua, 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 Gachagua. Shuka dereva, shuka makanga. Na abiria ambayo wako ndani pia washuke. Juu tumepata Kasamuel sasa pia amekuwa mwenda wazimu, anakuja kwa press, Asifa anajifanya sasa you are not a Gen Z. From today hata wewe kwanza ni hustler. Enda nao mahustler wenzako pamoja. After Gachagua amekuwa impeached, na naomba tu Senate, Senate please, Senate, Senate. I hope mjapewa pesa. Unajua wabunge nao wamekuwa wenda wazimu, washapewa pesa. Sisi ni hiyo pesa ndio iliwachagua. Sisi ndio tuliwachagua, sio pesa iliwachagua. Na kama mnataka muende na hiyo gari, hata nyi wote mtafuata hiyo gari inaenda. Alafu Raila Odinga, baba, tunakurespect. And I love you Raila Amolo Odinga. Lakini story na Adani na Ruto, Adani, sijui anajiita Adani. Muhindi mwenye alipange hata mtu coin, anakulipa kama amekutemea mate. Alafu unakuja unatuambia ati Muhindi, Muhindi. Muhindi kwa hii Kenya, kwani mnataka JKIA mgeuze mali ya kwake Bibi Afro? It won't happen. We won't allow it. Hatuta allow that. Haitafanyika. In this government tunataka in 2027 ikifika, ha? Kukwe tumelainisha kila kitu iko neat. Everything kuanzia kwa ma MP sahi, alafu mpaka sasa government imekuwa ni sisi ndio tunawalipia tax. Nyinyi mmeshakuwa wajanja, pesa yenu mnaweka kwa nyumba. President alishawafunza hivyo, hakuna mtu anaweka pesa kwa account, alafu natuambia ati pesa ziko kwa account, ati mnakatwa KRA, sijui mnakatwa katwa kidogo. Mtu anakatwa ni polisi, daktari, mwalimu na sisi mahustler wenye tuko chini. Au wenye wako kwa government wenye wanajiita member for parliament or governor for MCA or whatever, those people walishapewa mbinu za kuweka pesa zao kwa nyumba, and we won't accept any nonsense thing. Koti imebaiwa, najua mnaenda kuimpeach Gachagua. Gachagua usipanic. Hiyo gari mlipanda mkiwa wawili, hakuna venye mmoja atashuka mmoja baki. Hata huyo anakufuata tu, usikuwe na pressure tu umefukuzwa na madharau. Uh-uh. Hata huyo anakufuata. We won't allow, na tumekataa, haifanyiki. Si Kenya hii ambayo tunaishi, si Kenya tunakaa. Imekuwa changamoto sana siku hizi, mpaka kazi imekuwa sijui ni kama nini. Watu wanatafuta kazi na mtu amesoma, ako na diploma, ako na degree. Unapata mtu amelala Uhuru Park na madiploma kwa kichwa, alafu unapata mtu ako na D minus, hata si ati D, labda aliokota kadi hatuelewi, ati anaitwa minister of seriously. Alafu uko tu hapo uko comfortable unajiita president. Kazi ni kuhang kwa gari kaa ngodha kwa kamba. Hiyo ndio kazi. Unashinda tu uko juu ya gari, uko umetravel, uko majuu, sijui umeenda wapi, sijui unaenda wapi. If that's Kenya we supposed to be. Uko na miaka 3 now we are moving to another. Alafu unapata ati bado unashindanga tu uko juu ya gari, uko juu ya ndege. Hizo ndio maendeleo. Mimi since ukuwe president mimi sijaona any change isipokuwa njaa ndio mingi na hakuna pesa. That's the only thing I'm seeing in this Kenya. Hakuna, there's nothing running. Wewe miaka hizi 3 ambayo uko kwa government, see you show me something that umetoa mpya ambayo tunaweza sema as Kenyans tuna feel comfortable. Kuna kitu ya maana ambayo Kenyans mnaona huyu msee amekaa for 3 years na kuna any change, isipokuwa TikTok ambayo tunakuonaga kila siku ukiwa una hang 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 up hang up, ulikuwa hapo, ulienda hapo, uko hapo, uko there, alafu unakuja kuimpeach mwenzako. Mimi ningekuwa Gachagua hata hiyo ofisi kutoka ingekuwa ni balaa, singetoka, tutoke wote. Then Mugikuyu, Mkikuyu, huyu msee ni wenyu, na mimi natambua Kikuyu by the way. Kikuyu, wakati mnaona something error like that happen, usiongoje. Ingekuwa ni sisi Wajaluo ama sisi Waluhya, eh? Ni mtu yoyote ama huyo mwenye anajiita Minister of Trade, eh?
Opiyo Wandayi angekuwa ni yeye ndiye anaimpeachiwa kwa hiyo parliament, nawaambia hiyo gate ya parliament mungeokota Korogocho. Angeingia hata hapa, hata nyinyi wenyewe mungekuwa na pressure kuingia kwa hiyo parliament kama wabunge. Because Kikuyu mnatulia tu, mnaacha Gachagua anajipeleka parliament ili wale mang'ombe waende waongee shit because wanapiga toothpick kwa mdomo wakiwa wako na account washaekewa pesa. Ati wanakuja kuimpeach Gachagua. Gachagua kitu najua imemharibia opposition side waliongea because alikuwa anaongea, alitupa maneno akiwa anachaguliwa kama president and deputy, na hiyo ndio ilifanya opposition waseme yes aende, lakini si eti do. Lakini hao wengine wenye wamelipwa pesa kidogo kidogo 500,000, yani pesa ya JKIA. Wewe ukipewa pesa na MP ama mbunge, hakuna hata usiai mwambie asanti. Asanti ya nini na ni pesa yako? Yeye anajua venye zimefika hapo. Usiseme asanti, that's your money. Chukua mwambie ulete zingine tena na uende sana. Anakuja kung'ara na pesa zake akiwa anapigia mdomo na anapiga era things. Maendeleo gani siku hizi mabunge wanafanya? Nothing. Walishaambiwa pesa ika kwa gunia, kula pesa zako polepole miaka 3. Ndugu yangu 2027 mnaona kivumbi. Na si tafadhali, na hiyo tumesema hakuna kuuziwa uoga. Gen Z 2027 kila mtu achukue ID, na mkikatalia ID pia tutazikujia. Wenye tulikuja pale ndio tutakujia ID. Hiyo tumemaliza. Halo.